Wanafunzi wa shule ya msingi Golota iliyopo eneo la Toangoma jijini Dar es Salaam wameishukuru halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa kuwajengea shule karibu na maeneo ya makazi na hivyo kuwanusuru kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta shule kwa ajili ya masomo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hamisi Suleiman.
Baadhi ya wanafunzi waliohamia katika shule hiyo yenye wanafunzi zaidi ya 1200 wamesema sasa wanasoma katika mazingira bora, lakini pia wako salama kimazingira kutokana na mazingira ya awali kuwa hatarishi kwa kuamka saa 10 usiku na kuchelewa kufika shuleni.
Napenda tu kumshukuru mkuu wa wilaya ya Temeke na kiongozi wetu kuja kutujengea shule, kwa sababu tulipokuwa tunakaa zamani tulikuwa tunakaa chini tunapata tabu kufua, wazazi wetu wengine hali duni, sabuni hatuna. Kwa hiyo nipende tu kumshukuru mkuu wa wilaya.
Shukrani sana viongozi kwa kuja kutembea kwa siku ya leo, na pia nashukuru kwa kujenga shule yetu hii mpya.
Pa shule kuna shida ya maji, kwa hiyo tunahitaji maji, umeme hamna.
Mkuu wa wilaya Temeke Jokate Mwegelo ameagiza halmashauri ya manispaa ya Temeke pamoja na kamati ya wazazi kuhakikisha inaendelea kuboresha mazingira ya shule hiyo.
Tumeambiwa wanafunzi wameanza kuja hapa, kwa hiyo tumekuja kujionea kwamba wanafunzi kweli wamefika, na tumefurahi kuona wanafunzi wamefika, na nadhani wenyewe mmejionea, mmesikia jinsi ambavyo wanafunzi wamefurahi na wametuahidi kwamba watafanya vizuri zaidi. Lakini imekuwa pia ni fursa ya kupokea changamoto mbalimbali na kupeana tu maelekezo ya jinsi ya kuratibu na kuendesha hii shule vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa mimi nawashukuru sana na nawapongeza viongozi wa mtaa. Mwenyekiti wangu hapa amefanya kazi nzuri sana pamoja na timu yake. Kwa kweli hili ndio jambo ambalo tunapenda kuliona kwamba wananchi wenyewe wawe na uwezo wa kujiorganize na kutambua masuala kimaendeleo ambao wanahitaji. Na ukigusa elimu unagusa vizazi vinavyokuja.
Katika hatua nyingine, Jokate ameutaka uongozi wa shule hiyo kurejesha fedha kwa kina mama walioanzisha kufanya biashara katika shule hiyo ya kuuza miogo kwa wanafunzi baada ya uongozi wa shule hiyo kuwatoza 1000 kila wanapofika katika eneo hilo la shule, huku hakuna maboresho yoyote katika eneo hilo wanalofanyia biashara.
Sio taratibu. Utaratibu ni lazima kwanza ipatikane kamati ya wazazi ya shule, mukae mupange na hawa muwaulize muna uwezo wa shilingi ngapi.
Sasa kikubwa changamoto inayokuja tukishafika hapa, kabla hujafanya biashara, hata kama hujaja na biashara, endapo unaweza ukaja kusema ngoja niangalie mazingira ya biashara, je, yanaruhusu au la. Hapo unakatwa ushuru kwanza shilingi 1000.
Kwa sababu hizo hela 1000 zinaenda kwenye akaunti ya nani?
Haziendi kwenye akaunti.
Zinaenda wapi?
Ndio tunazipokea na
Zinaenda wapi? Kwa utaratibu upi? Wameanza kukusanya lini? Juzi. Mpaka sasa hivi wamekusanya shilingi ngapi?
130,000.
130,000. Hizo hela warudisheni hawa kina mama.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Kongole mkuu wa wilaya ya Temeke kwa kutatua changamoto hiyo ya elimu. Na